Saizi wanahabari, ni wakati mwingine tunakutana tena hapa. Mara nyingi tumekuwa tukikutana kwenye mambo tofauti, lakini leo hii tunakwenda moja kwa moja kugusa maendeleo yetu, vipato vyetu, ya kwa wafanyabiashara, watu wa kawaida, wafanyakazi maofisini, serikalini na watu binafsi. Tunafahamu kabisa umuhimu wa pesa. Pesa mwenzie, jamani, ni umuaminifu. Ukihitaji pesa ni vizuri ukawa na uaminifu. Delamina Microfinance wao wamekuja ili kutukomboa wafanyabiashara, kina mama wenzangu. Najua kina mama ni wengi wa kufanya biashara, mnapenda biashara. Delamina haijawasahau, imeangalia jinsi gani inaweza ikawalenga moja kwa moja. Mwingine atasema hii Delamina iko Tabata Segerea. Hapana, ni mbali. Basi jamani, msisahau wana matawi mawili na Mwanagati pia lipo. Lengo la Delamina ni kutukwamua, tuhakikishe tunapata pesa ambayo tutaifanyia maendeleo, lakini tutairejesha kwa wakati, tutairejesha kwa uaminifu. Azungumza balozi mwenzangu Mr. Pimbi hapa kuhusiana na riba. Riba ni kuanzia 10%. Tena hii 10% ni kwa mwezi mmoja. Watanzania wenzangu, tunajua kazi inaendelea na tunajua kabisa mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini imefika mahala sasa Delamina Microfinance wameamua kutusapoti. Najua kila mtu ana hamu ya kufahamu kuanzia shilingi ngapi Delamina wanakopesha. Jamani, kuanzia 100,000 mpaka milioni 100, na unaweza ukaupata mkopo huo ndani ya siku moja iwapo tu umetimiza vigezo vyao na masharti. Na vigezo vinafahamika vya kawaida. Ninaomba niwaambie rasmi tu kwamba jamani, Delamina wamekuja kufanya mapinduzi ya kutoa mikopo kwa Watanzania. Wengine mtasema jamani, vibali vipi? Tupo kamili. Mimi kabla ya kukubali ubalozi huu kuna mambo niliuliza kutoka kwa bosi wangu, tajiri yangu. Aliniambia, akanionyesha, tumethibitishwa na tuna viwango vyote sisi Delamina Microfinance. Na kwa mikono miwili naomba niwatangazie Watanzania, jamani, mkombozi wenu yuko mezani. Njoo ofisi za Delamina Microfinance, njoo uzungumze na wenye kazi hii mahsusi waliosomea, watakusikiliza, watakushauri, watakuambia kwa jinsi ulivyo na vigezo vyako unapaswa kupata shilingi ngapi. Imefika wakati sasa twende na kasi ya Mheshimiwa Rais. Tajiri yangu, hongera sana.
Asante.
Hii ni kasi ya Mama Samia kuhakikisha kila mfanyabiashara Mr. Pimbi anapata mtaji kwa njia rahisi, kwa masharti rahisi.
Kabisa kabisa.
Mikopo ipo mingi, lakini sio kama ya Delamina. Masharti ya Delamina Microfinance ni mazuri, rahisi, siku ya kupata pia siku ni chache. Kwa hiyo ifike mahali wafanyabiashara niwaambie rasmi kwamba rafiki yenu Delamina Microfinance amekuja sasa, yupo Segerea. Wale wa Mwanagati na maeneo mengine yote msisahau kwenda ofisi ya Mwanagati. Of course, kutokana na maeneo yenyewe riba zina utofauti kidogo, lakini hapana shaka, jua tu Delamina Microfinance imekuja kwa ajili yako wewe Mtanzania. Mimi naitwa mtoto wa Jese, Maimartha wa Jese. Naomba niombe niwe moja kati ya wafanyabiashara wa kwanza kwanza kupokea mkopo. Jamani, naweza kupata mkopo?
Limesha. Mimi tajiri sana nong'oneza, ameniambia kesho asubuhi nifike.
Wewe mwenzangu vipi?
Mapema asubuhi niko hapa.
Tutazingatia vigezo na masharti.
Kabisa.
Karibuni sana Watanzania. Naomba tumkaribishe kiongozi wetu pale, najua analo la kuzungumza. Karibu bosi.
Lakini kitu kingine Maimartha, ni tukumbushane.
Naam, naam. Ndio.
Kuna kitu kizuri ambacho mimi nimekipenda kutoka kwa bosi.
Ndio.
Amesema yeye ana mtaalamu kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuja kukopa unamkuta mtaalamu wa mambo ya biashara aliyebobea na amesomea. Kwa hiyo unapokopa naye anapata nafasi ya kukushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, unapata na ushauri wa kibiashara.
Experience. Sawa.
Kwa hiyo tuwakaribishe, karibuni sana.
Boss, karibu kwenye maiki.
Ndugu wanahabari, kwa majina mimi naitwa Robert Giramisi. Ni mtaalamu wa uchumi na afisa mikopo wa Delimina Microfinance. Kwanza kabisa niwashukuru kwa dhati kabisa wanahabari kwa kuitikia wito wetu sisi kama wadau wa maendeleo ili tuweze kuwafikia vijana wengi, wakina mama, wakulima na mtu ya Mtanzania yoyote ambaye ana kiu ya kufanya maendeleo katika maisha yake. Tanzania kama ilivyo nchi zingine zote duniani, tuna tatizo kubwa la upungufu kama si kukosa kabisa ajira. Ukizingatia tuna vyuo vingi wanaozalisha wataalamu kutoka vyuo vingi sana, lakini serikali haina uwezo wa kuajiri hawa watu wote. Sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni vijana sasa kuanza kujitafuta, kujiajiri wenyewe. Shida inakuja sasa kwenye mitaji. Wengi wetu tunajuana hali zetu, mazingira yetu, namna tulivyosoma. Sasa unapokuwa unasoma unategemea kwamba uje kupata ajira. Sasa ajira hujapata, unafanyaje? Hili kama Delimina Microfinance tumeliona, tukalifanyia kazi kwa uyakinifu mkubwa sana. Tukaona sasa ni wasaha wa sisi kama wadau wa maendeleo, kama vijana tusimame kidete kupigana kwa ajili ya vijana wenzetu na kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Tumekuja na Delimina Microfinance kwa masharti rahisi sana, kwa riba rafiki sana. Sasa mimi sijui nisemaje, kwa sababu nakosa maneno mazuri ya kuzungumza kwa namna ambavyo tumejiweka kwa namna ya kuweza kuwasaidia vijana wenzetu na Watanzania wenzetu kuweza kujikwamua kiuchumi. Hatukuishia tu kuendelea kutoa mikopo kwa Watanzania, mwisho wa siku tukaanza kuwakimbizana pale mtaani, polisi, serikali za mitaa na hawapi. Hapana, tuliona ni vema kwanza, kabla hatujakupa mkopo, upate elimu ya biashara,
Wow.
upate elimu ya kutumia ule mkopo ipasavyo, ili sasa unatoka kwetu na elimu na mtaji. Si unanielewa nyie waandishi wa habari? Sisi narudia tena, hatukukopeshi tu pesa baadaye tuanze kukimbizana. Ndugu zangu, sisi kabla hatujakupa pesa tunakupa kwanza elimu ya biashara, na si tu elimu, tunakuuliza kwamba sisi bwana, tukikupa pesa unaenda kufanya nini? Naenda kufanya biashara. Biashara gani? Anaenda kufanya biashara hiki na hiki na hiki. Hapana. Kwa nini usianzishe biashara hii na hii na hii na hii na hii? Kwa hiyo tunakupa kwanza elimu ya kuweza kutumia ule mkopo ili ulete manufaa chanya katika maisha yako. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 11 2024, nafikiri tumefungua ukurasa mpya kwa mpambanaji yeyote Tanzania.
Amen.
Ofisi zetu zitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Balozi wetu aligusia kidogo kuhusu ndugu zake wasanii, eh? Sasa ni wachekesheni waandishi wa habari.
Tuchekeshe.
Sisi kama Delimina tunaheshimu sana vyuo vya jamii ambao ni pamoja na wasanii. Wewe utakachokifanya ni waibie siri. Piga simu. Tunakufuata pale pale na fomu zetu pale pale ofisini nyumbani kwako.
Ah, unataka nini sasa? Unataka nini? Unapata mpaka nyumbani.
Yaani tunakuja na makabrasha yetu, unakula kwanza semina, tunakupa na hela pale pale. Wakati wa kurejesha tutakupa utaratibu mzuri rafiki wa kurejesha, hakuna haja ya kukimbizana, hakuna haja ya kukimbizana kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa moyo mkunjufu kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari, narudia tena kusema nawashukuru sana kwa kuja kutusikiliza na nawakaribisha Watanzania wote, vijana, wakina mama, wakulima na mtu yoyote ambaye ana nia ya dhati ya kubadilisha maisha yake. Karibuni sana.
Hayo ndiyo mambo ya Delamina Microfinance. Maswala ya kausha damu mwiko.
Mwiko, mambo ya kausha damu, mnafatwafatwa ovyo huko manyumbani kina mama jamani na dada zangu, acheni mambo ya kausha damu, mnaenda mbio sana.
Tuseme kwa pamoja, kausha damu mwiko, kausha damu mwiko, mambo yote Delamina Microfinance.
Mwiko, damu mwiko, Mina Microfinance hapo mwisho wa habari. Mambo matamu hayo.
Tunakaribisha maswali kabla hatujamruhusu mkurugenzi.
Maswali kwa